Na kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga anaongoza shughuli ya kutoa msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mafuriko ambao wamehifadhiwa katika shule ya upili ya Ruben eneo la Mukuru kwa Rueben hapa Nairobi. Tusikilize yanayojiri. Naam, ni mwandishi wetu Ben Kirui ambaye anafuatilia taarifa hiyo kwa sasa. Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka Mukuru kwa Rueben ambapo Raila Odinga anatoa msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mafuriko katika sehemu hiyo. Ikiwa tutampata mwandishi wetu Ben Kirui, huenda akatupasha mengi zaidi kutoka eneo hilo la Mukuru kwa Rueben, lakini hizo ni picha za moja kwa moja kutoka sehemu hiyo.
Naam, wakazi hapa katika eneo la Mukuru kwa Rueben waliraukia hali ambayo wanasema hawakutarajia, japo serikali iliweza kutoa notisi ama amri kwa wakazi wanaoishi kando kando mwa mito kuweza kuondoka mara upesi ili wasije wakaathirika na hali ya mafuriko ambayo imekuwa ikishuhudiwa nchini. Wakazi hapa zaidi ya 1,000 wanasema wameweza kuathirika kutokana na hali hiyo ambayo ama ambapo tingatinga za bomoa bomoa zilifika hapa na kuanza shughuli hiyo kama ilivyoamriwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani. Wakazi hawa wakisema kwamba hawana pa kuenda na vilevile hawakutarajia hali hii, na hivyo basi mali yao na vyumba vyao kuweza kubomolewa na kuathiri hali ya maisha ambayo walikuwa wameishi. Wengi wamekaa hapa kwa zaidi ya miaka mitatu, zaidi ya miaka 10 jinsi ambavyo wametueleza, na hivi basi wanasema kwamba hawana mahali pa kuelekea ifikapo leo jioni. Hivi watakuwa wanakadiria tu ama watakuwa kwenye baridi kikali cha usiku, manake wanasema vyumba ambavyo pia viko karibu na maeneo haya yameweza kujaa. Lakini nitapata tu kusikiza kutoka kwa mmoja ambaye anasema alikuwa ameelekea sokoni, hakuwepo wakati shughuli hii rasmi ilipoanza siku ya leo ama pale matingatinga ya bomoa bomoa yalifika hapa na kuweza kuanza hiyo shughuli ya kuharibu na kubomoa vyumba hapa na kulazimisha wakazi wanaoishi kando ya mto huu wa Ngong katika eneo la Mukuru kwa Rueben kuondoka. Nitaweza kusikiza kutoka kwa Aurelia Mwikali ambaye ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakiishi hapa. Nieleze, uliweza kupata notisi kwamba mliamrishwa na serikali kuondoka kando ya mto. Ni vipi ama ni weje umepatikana katika hali hii kama hujahamisha vitu vyako?
Majina naitwa Aurelia Mwikali. Majina naitwa Aurelia Mwikali na niliambiwa tu jana kwamba tuhame hapa. Na sasa wamebomoa mabati, kila nyumba imeenda.
Wakati shughuli ilipokuwa ikianza ulikuwa wapi? Na je, mali yako yameweza kuharibiwa ndani ama ulikuwa umeondoa tayari?
Sijakuwa nimeondoa yote, nilikuwa nimeondoa nusu. Sasa niliambiwa jana na nikaanza kutoa. Nilikuwa na nyumba mbili, ya kazi na ya kulala. Sasa zote zimeenda. Saa hii sina chochote.
Na hivi leo utakuwa unahama wapi ama utakuwa unapata makazi yako wapi?
Sina nyumba saa hii leo, nitalala nje. Mpaka nitaweka vitu nje hapa, nimeweka vitu ziko hapa. Nitalala nje leo. Nyumba ziko na shida kupatikana.
Na hapo umekuwa ukiishi kwa miaka mingapi?
Hapa nilianza kukaa 014. 014 ndio nilijenga hizo nyumba hapo. Mpaka saa hii. Sasa ni ndio jana nimesikia watu wakiambiwa watoke wale wako kwa njia, lakini hapa ni kwa njia, si ati ni huko kwa mto. Si unaona huko kwa mto bado watu wajatolewa. Sijui kwa nini wameanza kutoa huku mbele na nyuma huko kwa maji hawajatoa. Huku wametoa ni kwenye hakuna maji. Kwa maji hawajatoa.
Naam, huyu ni Aurelia Mwikali, mmoja tu wa wakazi ambaye tumeweza kupata kutoka kwake akisema hakuwa tayari kuondoka maeneo haya na hivyo basi akapatikana kama hajajitayarisha, na ni hali ambayo pia Inawakumba mamia ama maelfu ya wakazi hapa, ambapo sasa wanasema ifikapo leo usiku itabidi tu wameweza kulala nje pamoja na watoto wao na pia mali yao. Hivi wameweza tu kupanga vitu vyao nje ama kando kando mwa mahali ambapo makazi yao yalikuwa yanakaa. Hivi ni hali ambayo tutaweza kulipiga darubini, na hivi basi tunaelezwa kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga atakuwepo katika sehemu moja hapa kuweza kupatiana chakula cha msaada kwa wale ambao wameweza kuathirika kutokana na mafuriko. Kwa hivyo ni hali ambayo tunaweza tu kuangalia angalia, tunaona watu ambao wanajaribu tu kuondoa ama kuchukua vile vitu vyao ambavyo vimeathirika ama ambavyo vimeweza kubomolewa tayari na kujaribu kutafuta tu kile ambacho wanaweza kunasua. Kwako studio.
Huyo ni mwandishi wetu Ben Kirui kutoka Mukuru kwa Rueben, ambapo wakazi wanaoishi karibu na mto Nairobi wametakiwa kuhama na tumeona ubomoaji huo ukiendelea kwa sasa.